Msimu wa uuzaji wa pamba ambayo imepewa jina la dhahabu nyeupe umeanza rasmi mkoani Singida, huku wilaya Iramba ikichupa kwa uzalishaji msimu huu kutoka tani 773 mwaka jana hadi tani 2000 mwaka huu. Je, wakulima wanazungumziaje ununuzi wa pamba msimu huu?
Lakini sisi toka wamefungua huduma imepatikana vizuri, fedha zinakuja kwa wakati, japo changamoto, lakini changamoto kubwa inajitokeza kwamba uzalishaji umekuwa mkubwa zaidi.
Na tunaomba tu azidishe tu nani yake, bidii yake kutuwaishia, kutufungulia nani godown. Kwa sababu ya nini? Watu wengine wanazikia njaa.
Mkuu wa mkoa wa Singida Dkt. Rehema Nchimbi anatoa onyo kwa walanguzi watakaobainika kuhujumu zoezi la ununuzi wa pamba mkoani Singida.
Lazima tuwe macho. Yeyote atakayejitokeza kuhujumu zoezi hili la ununuzi wa pamba katika mkoa wetu wa Singida lazima tushughulike naye. Maana kuna watu inawezekana wakatoka mahali pengine, sisi tuna mnunuzi huyu mmoja Biosustain, lakini wakaja wengine wakasema Biosustain hanunui, hawezi kununua pamba yote. Mmesikia hapa, ananunua pamba yote pamoja na ongezeko la uzalishaji mwaka huu. Biosustain atanunua pamba yote.
Kampuni ya Biosustain ndiyo imepewa kandarasi ya kununua pamba yote mkoani Singida, lakini je, itahimili kununua pamba yote ambayo imezalishwa kwa kiasi kikubwa msimu huu ikilinganishwa na mwaka jana?
Malengo yetu siku zote huwa ni kuanzia tani 20,000 mpaka 30,000, lakini kwa sababu uzalishaji ulikuwa bado ni chini, ndio maana kampuni ikafanya juhudi ikaendelea kuwekeza kwa kutoa elimu na kutoa mbinu mbalimbali kwa wakulima kuweza kupandisha uzalishaji. Kwa hiyo tunatarajia mwaka huu tunaweza tukafikia malengo hayo au tukafikia asilimia kubwa ya malengo.
Wilaya Iramba mwaka huu imeongeza uzalishaji maradufu wa zao la pamba kutoka tani 773 mwaka jana hadi tani 2000 mwaka huu. Kutoka hapa Iramba mkoani Singida, Emmanuel Amasi, Azam News.